Protection, il y avait d'ailleurs un slide où tu as marqué en fait une liste des personnes protégées. Mais bon, peu importe. Vous avez vu passer, je ne vais pas passer trop de temps. En gros, qu'est-ce qu'on protège? On protège d'abord les populations qui sont affectées par les conflits armés. Ça, vous avez pu voir à travers les explications de mes collègues. La protection des liens familiaux. On a un collègue, Papa Génie, qui est avec nous, qui travaille directement sur ce dossier. Comment on protège les gens qui sont séparés pendant la guerre, pendant les conflits armés ou même pendant les catastrophes?
Mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika maeneo ya mji wa Baraka ambako shirika la Msalaba Mwekundu limeweza kufanya kikao hapo jana tarehe 24 za mwezi huu wa 4 mwaka 2025 ambacho kimeweza kufanyika hapo jana. Kinaelezea kwamba kuhusiana na vita ambavyo vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema ya kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kuweza kukamata wale ambao wamepata majeraha ndani ya uwanja wa vita na wale ambao wameweza kufa, kama gisi mzungu ameweza kuongea katika skrini yetu ya Alobo Vibes TV katika lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo utakwenda kumsikiliza mwenyewe mpenzi mtazamaji, na tutakujuza yale ambayo atakwenda kuongea kwa wale ambao wasiojua Kifaransa. Ila amesema ya kwamba yeye wao hawakuja kwa malengo ya kusema ya kwamba wako upande huu aidha wako upande ule. Wamesema ya kwamba wao hawana upande umoja, wako ngambo zote mbili kwa ajili ya kuweza kuondoa zile maiti ambazo zimekufa katika uwanja wa vita, ikiwa upande wa maadui na upande wa serikali. Na pia wamekuja kukamata wale majeraha ile majeruhi ambayo imeweza kujeruhiwa katika uwanja wa vita, haijalishi upande wa wahasi aidha upande wa serikali. Kwa hiyo ndivyo amekwenda kuvisema hapa. Naam, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu ndani ya Alobo Vibes TV, upate kubonyeza alama ya subscribe, kisha hapo utaona alama ya kengele itajileta hapo. Unabonyeza hapo kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingi zaidi. Kwa hiyo usikose kushare, kucomment na kulike video zetu ili upate kuwa wa kwanza kuweza kuangalia video zetu, na pia usikose kuacha maoni yako hapa. Wakati serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema ya kwamba wamesitisha vita na wamekubaliana na waasi wa M23 wa kwamba kuleta amani ya kudumu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mashariki mwake, lakini hadi mpaka sasa vita haijakatwa kabisa. Kama jinsi unavyoendelea kuona hapa mpenzi mtazamaji, katika vijiji tofauti tofauti vya tarafa la Walungu pamoja na tarafa la Kabare na pamoja na tarafa la Kalehe pamoja na tarafa la Uvira na Fizi, bado waasi wa M23 wanazidi kupenyeza katika vijiji mbalimbali na tofauti tofauti, wanazidi kutaka kuvidhibiti, wakati huku serikali imetangaza ya kwamba inataka kufanya mkataba na waasi wa M23 na wamekubaliana kwa kuleta amani ya kudumu. Je, unaonaje hapo mpenzi mtazamaji kwa hili ambalo linalotokea hapo? Hapa tuko katika kijiji kimoja ambacho wazalendo wameweza kudhibiti na kuweza kuonana baadhi ya wakaaji ambao walikuwa wameacha makazi yao katika maeneo haya, kama jinsi unavyoendelea kuona katika kijiji hichi ambacho kinapatikana katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utakwenda kusikiliza majemedari hawa kile ambacho wamekwenda kuongea kuhusiana na hali ya vita ambayo inaendelea huko. Baadhi ya viongozi wamoja wamesema ya kwamba wao ni serikali, wao ni wazalendo wananchi ambao wanaopigania nchi yao ili wasipate kuvamiwa na jeshi linalotoka linalosapotiwa na serikali ya Rwanda ambayo ni M23. Kama jinsi unavyoendelea kuona, hawa ni wazalendo wanazidi kudhibiti vijiji, baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vimemilikiwa na waasi wa M23. Kwa hiyo uende kumsikiliza jemedari mwenyewe kile ambacho amekwenda kusema kuhusiana na hali ya vita ambayo inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa tofauti tofauti ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na jimbo la Kaskazini, ambako waasi wanazidi kuua na kuweza kupenyeza ili wapate kudhuru zaidi watu, kusema kwamba wamekuja kuleta amani, bali sio amani, lakini wamekuja kuua na kupora mali za raia, kusema ya kwamba wao ndio wanao serikali nzuri kuliko ile ya Bwana Tshisekedi. Kwa hiyo uende kumsikiliza jemedari huyu wa wazalendo ambaye Ameweza kwenda kusema katika kijiji hichi ndani ya uwanja wa vita ambako wanapopatikana. Asante sana mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Jacob Daniel Pascal nikikutangazia moja kwa moja ndani ya Alobo Vibes TV. Tumaini langu ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba upate kuwa wa kwanza kuweka maoni yako na kuweza upate kuweka emoji ya bendera mahali ambako unapopatikana, ili tupate kujua ya kwamba unatufata ukiwa sehemu gani, aidha ukiwa nchi gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuwa tena pamoja nasi tupate kukuletea kipindi kingine ambacho kitakachokujiri muda sio punde. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Hii ni Alobo Vibes TV.
Sikia wazee wako na mashamba mingi huku.
Ndiyo.
Na zile shamba inaomba kutetea haki yetu.
Ndiyo.
Na munaya vile kazi ya jeshi ni kuchunga raia na mali yake. Haiko kuchunga mali, ni kuchunga raia. Hapana kutafuta mali, ni kuchunga raia na mali yake. Sisi jeshi hatuna mali, lakini sisi ni kama mali ya wananchi.
Ndiyo.
Sisi jeshi ni mali ya wananchi. Inaomba ile mali ichunge wananchi na wananchi waone ndani ya hiyo mali faida. Yaani sisi kama mali ya wananchi, sisi jeshi inaomba tunachunga raia na mali yake, kwani sisi ni mwanzo ya mali ya raia.
Raia, ndio.
Yaani pori yote tutasukua, tuko operation Sokola, tunasukua, haina shida.
Asante, asante, asante.
Tutafanya kazi kama vile munatuagiza.
Ndiyo, asante.
Asante sana.
Muna murema. Mwako ni kamasta kali.
Lumbu huyo hapa anakuya gombania njo inji.